Mheshimiwa Vedastus Mathayo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Pale Ziwa Victoria mwaka jana, ziwa lile lilichafuka sana na likasababisha samaki wengi wakafa, hasa wale watu waliokuwa wametengeneza vizimba wakapata hasara kubwa. Na serikali ilipotuma wataalamu waliweza kusema kwamba ni kwa sababu ya vinyesi vya mifugo, kwa maana ya ng'ombe, ndio vimesababisha hali hiyo imetokea. Yale majibu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna yeyote aliyekubaliana nayo. Sasa swali, serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba hali hiyo haijitokezi tena ili wananchi wanaoishi kanda ya ziwa wasiendelee kupata hasara?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la mbunge Mathayo, mbunge wa Musoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli tulipata changamoto sana katika ziwa Victoria, na changamoto hii ilikuwa imesababishwa na swala zima la ule mkondo mto Mara ulikuwa unashuka kule. Na hili kama tulivyosema ni kwamba lengo letu ni kwamba serikali hatuhitaji wananchi waweze kupata hasara. Na katika hili ndio maana msisitizo wetu mkubwa ilikuwa ni kwa jinsi gani wananchi kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira katika maeneo mbalimbali tulivyoona. Miongoni mwa changamoto kubwa inayotokea ni uharibifu wa mazingira. Leo hivi hatuzungumze ziwa Victoria peke yake, hata ziwa Babati hivi karibuni unaona kwamba ongezeko la magugu maji. Na ndio maana ofisi ya Rais TAMISEMI, ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, ilichokifanya ni nini hivi sasa? Ilichokifanya sasa hivi kuandika maandiko mengi kwa pamoja, na sio nizungumza swala la ziwa Jipe peke yake, lakini sasa hivi tuna swala zima ziwa Babati, lakini eneo lote la ziwa Victoria. Jukumu letu tunachokifanya ni jinsi gani tutafanya tupate mbinu mbadala ya kuhakikisha maeneo haya yote tunayatunza kwa lengo la kuwasaidia wananchi na uchumi wao. Asante sana.